Jina langu naitwa Ali Bananga, niliyekuwa diwani wa kata ya Sombetini, mwenyekiti wa kamati ya mpango miji wa jiji la Arusha na mjumbe wa kamati ya fedha wa jiji la Arusha. Leo nimerejesha fomu ya kuomba ridhaa ya chama changu kuniteua kuwa mbunge, mgombea ubunge katika jiji letu la Arusha. Nimetimiza wajibu wangu wa kikatiba kwa chama changu wa kuchagua na kuchaguliwa, lakini nimejipima nikajiona ninatosha. Baada ya miaka 6 ya utumishi katika udiwani, nimeamini ni wakati wa kusogea ngazi moja mbele kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Kwa nini nadhani naweza kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini? Nina uzoefu wa uongozi katika jimbo la Arusha mjini, kwa maana ya kwamba nimekuwa kama nilivyotangulia kusema ni mwenyekiti wa mpango miji wa jiji la Arusha kwa miaka 3, ni mjumbe wa kamati ya fedha kwa miaka 3. Kwa ndani ya miaka 6 nimeongoza jiji kwa miaka 3. Ninaifahamu halmashauri kama kiganja cha mkono wangu. Kwa hiyo nimejipima nikaona kwamba ni wakati sahihi mimi kuleta mawazo mapya katika ujenzi wa Arusha yetu. Nimetazama vigezo vyote ambavyo chama vinahitaji. Moyo wangu umeamini kwamba ninavyo vyote kwa asilimia zote. Kwa hiyo dhamira ya moyo wangu ni kuwatumikia wana Arusha. Na nini nafikiri kufanya? La kwanza ni kuendeleza mazuri yote ambayo halmashauri iliyoongozwa na Chadema na mimi nikiwemo tulifanya. Wana Arusha, Watanzania wote ni mashahidi kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita jiji la Arusha limefanyika kuwa baraka kwa sababu liliongozwa na wenye baraka. Tumefanya yale ambayo hayakuwahi kufanyika wakati wote kwa sababu tuliamua kuacha alama ya utumishi baada ya miaka 5 tulioaminiwa na wana Arusha. Pamoja na misukosuko yote tuliyopita, wale tuliovuka tulivuka salama na tulitimiza kile ambacho tuliwaambia wana Arusha tutafanya. Nikiwa miongoni mwa waliofikisha jahazi hilo mwisho, nimewiwa kuona sasa ni wakati wa kuwasaidia wenzangu. Niende nikawe sikio, niende nikawe sauti ya wana Arusha katika kuzungumzia matatizo halisi ya Arusha katika vyombo muhimu vya maamuzi. Kwanza amekaa miaka 10, sio 5, na kwa nadharia ya kawaida inamtosha kwa sababu hajaandikiwa na daktari kwamba akikosa ubunge atakufa. Kwa hiyo ninawiwa kumpokea. Lakini la pili ni kwa sababu chama chetu kimetoa fomu sio moja, fomu zimetolewa nyingi. Kwa hiyo ni uhuru wa watu wengi kugombea na mimi ni katika hao wengi ambao wanagombea. Nimejipima nikajiona ninaweza kuvaa viatu vya Godbless Lema vizuri zaidi ya ambavyo mnaweza mkadhani. Kwa hiyo hilo nimenimaliza. Lakini la pili kuhusiana na wanasema ninaweza kurejea CCM. Nimejiunga na chama hiki mwaka 2012. Tangu 2012 wenye roho zao mbaya hawajawahi kunifanya nikapumzika kuhudumia chama changu. Tangu 2012 niliambiwa nitaondoka na leo ni mwaka wa 8. Lakini kama mnavyokumbuka kuna watu mpaka tuliwaita majina mengine walianza kunitabiria baada ya wengine kuhama. Alipohama meya wa jiji la Arusha, kuna watu wakasema bado mmoja na huyo mmoja ni Bananga. Na bahati nzuri mpaka na leo baada ya huyo mmoja kutajwa wamehama 18 na Bananga yupo tena, still going strong. Kwa wale manabii wa uongo, manabii Tito wamefeli. I'm here to stay. Chadema is my lifestyle. Na la mwisho ni kwamba nafahamu naingia katika mchakato wa uchaguzi. Uchaguzi kuna mambo mawili. It's whether you lose or you win. Lakini mimi naongeza or I learn. Kwa naweza kupoteza, naweza kupata, naweza kujifunza. Matokeo yoyote kwangu nimejiandaa nayo kwa sababu ni mwanasiasa niliyebobea sana. Langa akakuita diwani. Niliwahi kusema kuna mtu mmoja mpaka kituo cha basi kinaitwa jina la diwani. Mimi miaka 6 utumishi inatosha na sita hata kura zisipotosha sitarejea kugombea udiwani.
Kwa sababu na mimi ni miongoni mwa wakulima wanaopenda mbegu ulizopanda zimee. Wale wadogo zangu wanaotaka Sombetini nitawasupport, ambaye atapitishwa na chama.
Jumla ya watu waliorejesha fomu ni watu wanne. Jana nilizungumza kwamba waliotia nia walikuwa watu watano, lakini waliotimiza vigezo mpaka sasa vya kurejesha fomu ni watu wanne. Na mimi kama returning officer wa jimbo la Arusha mjini kwa tiketi kwa ngazi ya chama, hao ndio watakao kwenda kwenye kura za maoni kwenye uchaguzi ndani ya chama. Sasa kuhusu utaratibu wa kura za maoni katika jimbo la Arusha mjini, kwa faida ya wengine pia ambao wataenda kusikia habari hii, kwa ambao wapo, lakini wengine tutawajulisha kwa utaratibu tulionao wa kichama. Tarehe 15 tutakutana na wagombea wote kwa ajili ya usaili. Kwenye mchakato wa kichama, baada ya kuchukua fomu na kurejesha, kutakuwepo na zoezi la usaili wa wagombea ambalo litafanyika tarehe 15 mwezi wa saba, na baada ya hapo tarehe 17 mwezi wa saba itakuwa ndio siku ya kura ya maoni katika jimbo la Arusha mjini. Tarehe 17 mwezi wa saba ndipo itakuwa siku ya kura ya maoni ya uchaguzi jimbo la Arusha mjini. Kwa hiyo utaratibu mwingine wote tutawajulisha wagombea, watakuwa na wiki moja ya kuomba kura kwa wajumbe.
Ngoja kidogo. Usifanye kwa kirefu. Afsema.
Kwa majina naitwa Emma Ali Kimambo, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Nilijiunga na chama mwaka 2014 nikiwa chuo kikuu cha Teofilo Kisanji University. Nina wadhifa nyingi za ndani ya chama pia na nje ya chama. Kwa kuanzia, kwa nafasi niliyoko nayo sasa hivi ni mwenyekiti wa chama wa Baraza la Vijana CHADEMA mkoa wa Arusha. Nimesukumwa, nimewiwa, nimejipima, nimejitathmini na nimeona kabisa ninafaa na ninafaa kugombea kwa nafasi ya ubunge jimbo la Arusha mjini. Kwa nini? Kwanza, nikiwa kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na nikiwa kama Mtanzania, ni haki yangu kabisa kugombea na kuchukua fomu. Swala la pili lililonifanya kwa nini nimeamua kugombea? Swala la pili lililonifanya kugombea ni kuweza kushirikiana na jamii yangu, maana nimekuwa nikiishi ndani ya jamii yangu ya Wanaarusha na nimeona sasa ni muda mwafaka wa kuweza kuwatumikia Wanaarusha kwa kuwawakilisha katika serikali yetu.